Kwa wale ambao wako kwenye majengo marefu, wapo watu sasa hivi wanafanya kazi, wapo kwenye majengo marefu, ghorofa 18, 20. Tukumbuke kwamba moto, alamu ikilia kwenye jengo, lift haitumiki. Yaani watu wanatakiwa waelewe hilo.
La kwanza hilo.
La kwanza, yani kwanza hutaki kutumia lift kama kuna ajali ya moto. Lazima mtumie zile emergency staircases zile za dharura, zile ngazi za kwa ngazi za pembeni zile.
Ngazi za dharura.
Lakini kama itatokea wewe upo ghorofa ya 10, moto umeambiwa unawaka ghorofa labda ya 9 au ya 8, wapo watu kwa kupaniki, kuna wengine wanaweza wakaogopa wakaona tunaungulia hapa juu tujirushe.
Akajitupa.
Usifanye hivyo, usipaniki. Moto unapotokea hutaki kupaniki. Assembly point huwa inaweza ikahama. Sio lazima ushuke chini kama moto umewaka mkubwa huwezi kupita. Assembly point inahama pale, inaenda juu.
Juu zaidi.
Mtu anaweza asielewe akasema hey, jengo linaungua niende juu tena. Moto umewaka ghorofa ya chini, wewe huwezi kupita. Yaani hakuna uwezekano wa kupita chini. Usiogope. Nenda top roof. Ile sehemu ya juu ndio assembly point yako itakuwa juu kabisa.
Juu kabisa kule.
Na ukifika kule usianze kusema oh, mimi nitajirusha. Na kule ni sehemu salama.
Moto hauwezi kufika kwa juu.
Hauwezi kufika yani kule juu. Kwa hiyo nilikuwa nataka niliweke vizuri ili mtazamaji aweze kuelewa.